Manufaa ya kwanza, watalii wengi wataingia nchini kwamba hawana wasiwasi wa kukaa airport muda mrefu kungojea kupimwa. Hapa vipimo vyake hivi vinafanywa kwa muda mfupi sana na bila usumbufu wowote. Kama unavyojua kwamba wageni wengi hawapendi kila wanapotoka, anakotoka huko kati wa swab la pua, akifika hapa unamtia swab la pua, unasikia, na akitaka ondoka swab la pua inakuwa inconvenient, lakini hii njia hii inapunguza hizo uncomfortability kwa abiria. Vile vile unapata assurance ya results zetu kwamba zina uhakika. Vile vile wateja wanaokuja hapa kwenda UAE hawapimwi tena UAE kule, wakishuka kule they are free to move to their destination. Kwa hivyo nahisi kwamba hii ni njia pekee ambayo kwamba itapunguza urasimu, itatoa assurance kwa airline and assurance kwa abiria wanaoshuka hapa na assurance kwa nchi yetu vile vile kwamba wananchi wanaoshuka hapa au hao abiria wanaoshuka hapa wako salama na wanaweza wakaja Zanzibar tukafanya kazi nao wakaenjoy na watu wetu wakapata tija ya utalii. Kama unajua Zanzibar ni nchi ya utalii, kwa hivyo lazima tuimarishe mifumo mizima ya watalii wanaoingia nchini. Bahati nzuri sana tumeongea nao wenzetu hao na wametuelewa. Gharama ni zile zile za mfumo wa kwanza. PCR ilikuwa dola 80 na hapa iko vile vile, isipokuwa hii ya rapid test tu inaongeza kidogo, imekuwa 35, lakini ile iko vile vile sawa sana na nyuma. Kwa hivyo kwa gharama hizi ni affordable kwa watalii, kwa sababu ni cheaper kuliko nchi nyingi za Arabuni na nchi nyingi za Ulaya.
And tuko hapa kufurahia siku ya kwanza tulioanza kutumika kwa teknolojia ya EDE scanning kwa ajili ya kupima maradhi ya uviko 19. Na kwanza hadi sasa wasafiri wameipokea vizuri sana hii teknolojia iliyokuja kwa sababu zifuatazo. Kwanza, haina usumbufu, kumaanisha ya kwamba foleni za kusubiri hakuna. Mtu mmoja anakuwa scanned kwa hardly 1 second or less, na within 2 seconds ushamuonyesha majawabu yake kwamba whether yuko positive au negative. Ikiwa yuko negative, manake anaendelea na safari yake, na kama yuko positive huwa tunamuomba asogee upande wa pili kupima PCR. Sasa upande wa uchumi, hii teknolojia imekuja kwa kweli kufungua nchi. Kwa nini nasema hivyo? Kuna baadhi ya nchi za UAE ambazo zilikuwa zimefunga ndege zao kuja Tanzania kwa sababu ya kukosa baadhi ya ubora au masharti. Actually, kwa kukosa baadhi ya masharti, sio ubora, naomba mwikate ubora. Kwa kukosa baadhi ya masharti kwenye vipimo vyake na taratibu ya kupima. Sasa hii teknolojia iliyokuja, mwanzo ilikuwa launched Abu Dhabi, UAE. Zanzibar au Tanzania ni nchi ya pili duniani kuilaunch kutumika hii huduma, na imekuja kufungua nchi kama tulivyozungumza, na katika dhana nzima ya uchumi wa buluu ambayo ina include utalii ndani yake, beach tourism and the likes, hii teknolojia itatusaidia kuweza kuleta inflow ya watalii, kuongeza na namba za watalii, kwa sababu watu wakiamini ya kwamba Zanzibar ni njema, Zanzibar iko salama, definitely watakuja.